Islamu yao.
Mzee, kabla sijakukata kauli, hatuwezi tukasema kama tukafanya umumu au tukachukua kosa la baadhi tukaliweka sawa, na hili katika mambo ambayo yenye nilikuwa niko na mpangilio ya kuyazungumzia, na niwakumbushe wale ambao ni waalimu wenzangu wanasomesha, sawa. Kuna baadhi ya madaris hawazingatii sala nzima la mazingira ya au tabia ya Kiislamu, na ndio maana maulama wa tarbia walileta kitu kinaitwa alfarqu baina at-ta'limi wa tarbiya, tofauti kati ya kusomesha na pia na tarbia na malezi ni vitu viwili tofauti. Ukitazama katika hizi zama tumejihitamu sana na kuwapa watu elimu, tukasahau upande wa pili wa kuwapa watu malezi, na ndio hapa tumefeli. Ndio maana leo tuko na wasomi wakosefu wa adabu, tuko na wasomi wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tulijihitamu katika upande wa kuwaelimisha, tukasahau katika upande wa kuwapa malezi, tarbia islamia ile ya dini inakosekana. Na ndio maana leo utakutana kuna baadhi madaris za dini ambazo unakutana wanajihitamu na ile kusomesha, lakini ukitazama katika zile akhlaqi za kidini unakutana hawajihitamu labda na masala ya hijabu ya kisheria kwa upande wa kina mama, hawajihitamu labda na katika upande wa nasaha, watu nasaha zitolewe kwa wale watoto. Unakutana tu ni kumsomesha. Ndio unakutana mtoto amehifadhi Qur'ani nzima, lakini venye anafanya havieleweki. Amehifadhi Qur'ani lakini venye anafanya, alipewa elimu akanyimwa tarbia. Ni lazima tu mambo yataharibika. Elimu ambayo umeimpa mtu bila tarbia, hivi vitu vinaambatana. Ukimpa mtoto malezi mpe elimu, ukimpa elimu mpe na malezi, hivi vitu vinaambatana. Lakini leo tumekuwa na waalimu wengi unakutana ni wasomeshaji lakini sio walezi, ni wasomeshaji lakini si walezi. Lakini jamii inahitaji wale wenye kusomesha ambao ni walezi pia, wanasimama kwenye nafasi ya ulezi, kwa sababu yale ambayo unataraji kwa mwanao uyataraji pia kwa mwanafunzi. Uwe mlezi, uwe kwenye nafasi ya mlezi. Hicho ni kitu ambacho kinafanya nini, kinahitajika. Kwa hiyo baadhi ya masomo, kuna baadhi ya masomo pako hayo makosa tunayaona, tunayashuhudia, lakini hatuwezi tukachukua hukumu yote. Pako madarisi nyingi sana wanajitahidi katika masala ya hijabu, masala ya kuwalea watoto katika mazingira mazuri, lakini leo utayakuta leo kuna sehemu ambapo pako hata madarasa za wakina mama ambazo unakutana wakina mama wanakwendaga wanavaa vitu vya maajabu ajabu, na mwalimu anaikaa kimya.